Not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya. We want to mentor them. We want to support them. We want to hold their hand as they seek opportunity. Na ndio mimi nataka niwaulize vijana, hii ni nafasi yenu. Shilingi 50,000 utapata, tutakusupport, tutakuhakikisha ya kwamba tunafuatilia. Ukishafanya biashara yako unaweza kusonga. Tuko na pesa ingine unaweza kukopa. Hii ni pesa sio ya mkopo. This 50,000 is money the people of Kenya, the government of Kenya has given to you as a grant. Sio pesa utalipia. Lakini ukitoka hapo sasa unaweza kwenda kwa Hustler Fund. Unaweza kukopa 20,000, 50,000, 100,000 mpaka 150,000 kuongezea biashara yako. Vijana, mnanisikia? Mnanielewa? Na nikisema Hustler Fund, hakuna mtu hapa hana akaunti ya Hustler Fund. Ni kweli ama sio kweli? Kuna mtu hapa kweli hana akaunti ya Hustler Fund? Everybody. Hapa kila mtu ako na akaunti ya Hustler Fund. Si ni kweli? Hebu nione wale wako na akaunti ya Hustler Fund. Si ni kila mtu? Everybody here. Si ndio? Lakini hii pesa tumeweka kwa pochi la biashara. Sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza, hapana, ya kufanya biashara. Ukishafanya biashara utajipanga vile utalipa Fuliza, utajipanga vile utalipa Hustler Fund.
Besi, inama, Besi, inama.
Ama namna gani? Mbona nyinyi ni wale wa kukosa kulipa, eh? Eh? Lakini sikizeni bwana. Eh? Sikizeni. Hustler Fund is the only place you can borrow money without any security, bila ya kuhangaishwa na mtu yeyote. Na ukiwa na mpango, ukikopa na ulipe, ukopa ulipe, ukopa ulipe, you can borrow up to 150,000. Wewe unanielewa? Na ukitoka hapo, you can move on to Kenya Industrial Estate. You can move on and borrow money in the bank. And also, we are establishing infrastructure. We are building 400 new markets so that if you are selling a product, there is a place for you to go and sell that product. Young people who are looking for a skill. Wengine ni mtu anataka kuwa kufanya tailoring, mwingine anataka kufanya mambo ya cosmetics, mwingine anataka kufanya kazi ya plumbing, lakini hakupata nafasi ya kwenda college na saa hizi hana ujuzi yeyote. We are looking for those young people, 90,000 of them. Tutawalipia pesa ya kufanya hiyo course wanataka. Tutawapatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, na tutalipia hawa exam baada ya miezi 6, tuwalipie exam na tuwapatie certificate pia, na wao wawe na ujuzi na certificate, wanaweza kwenda kuomba kazi mahali pengine kama vijana wengine. Vijana, mnanielewa? We are looking for another 90,000. Na wakipatikana zaidi ya 90,000, we are going to support them. Kwa sababu when we say bottom up, it is not a slogan. Bottom up is a plan. So that even those who have not gotten an opportunity to have a skill, those who have not gotten an opportunity to go to any college, we want to support them because they too deserve support from their government. And then ya mwisho, tunatafuta vijana 600,000, 600,000. We want to train them. Tuko na biashara kubwa ile inaitwa access to government procurement opportunities. Tuko na biashara set aside by government of Kenya at the county and at the national level. Lakini vijana wengi hawajafikia kufanya hiyo biashara. Kina mama wengi, single mothers wengi hawajapata nafasi ya kufikia kufanya hiyo biashara.
We want to work with them. We want to train them. We want to build their capacity. And we want to support them waweze kufanya biashara na serikali so that they become part and parcel of the business environment and the business ecosystem that supports them and supports government procurement. That whole plan we want to implement in the next 6 months. Tuhakikishe ya kwamba tunawafikia vijana 820,000 so that they can participate katika hii program. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Na tutaendelea. As we do this, we are doing all the other programs. And I want to give you my assurance ya kwamba politics aside, we must move this country forward. And we need to work together. And I am determined, no part of Kenya, no community in Kenya, no region in Kenya is going to be left behind. We are going to move together. And that is why the design of any program that we have has a national character. Because for a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. And we must deal with those things so that we can move Kenya forward. Vijana, tumeelewana jameni? Nasema tuendelee. Muko tayari? Eh? Muko tayari? Nyota? Ah, mimi naona nyinyi hamtaki chapaa nyinyi watu. Eh? Nyota? Eh. Pesa kwa koti. Mimi naona nyinyi network bado. Pesa, nyota hapo. So, kabla sijafika hapo, si mmesikia hapa, mmeambiwa maneno mingi, eh? Lakini mimi naona hawa watu wanaonea hao warembo. Wanasema warembo peke yao ndio watu wa kuuliza fare. Sasa hawa wanaume ati sio ati wako mzuri vile. Eh? Unaona sasa mtu amekuona hapo, Irene hapo sasa atakutumia simu, babe. Eh? Ati? Siku hizi ati iko ule ati wa kudumu. Eh? Ati master. Eh? Bazenga. Na kumbe ni chapaa anatafuta. Eh? So kila mtu ajipange, si ndio? Mambo haya mengine, first and foremost, we must plan for the future. Kwanza ujue ni biashara. Kila mtu ako hapa na mpango ya biashara. Kila mtu ako na mpango vile atatumia hiyo pesa. Unajua niko na ugomvi sana na viongozi wengi na wagombanisha. Kuna wengi hawana mpango, hawana plan, hawana sera, wanazunguka tu. Sawa. Heri nyinyi mko na plan. Heri nyinyi mko na mpango. Si ndio? So tuko zote pamoja, sio? So sitaki kusema kuzidi hapo. I really, really, really appreciate and I want to persuade you, please, good people, believe in yourselves. Mtu asikuambie huwezi, mtu asikuambie ni kidogo, mtu asikuambie hawezekani. Tell them it is possible.